Ushamba kwenye hapa, tujui kama haijafunguliwa. Kidogo unyunyu, sio unaenda kanisani unanuka kikwapa, ndugu yangu, aibu. Hata Mungu unatakiwa uende ukiwa umependeza kwa ajili ya utukufu, sio kwa ajili ya watu, kwa ajili ya utukufu. Usiende kujionyesha kwa watu, nenda ukajionyesha kwa Mungu. Okay? Uanze kwanza moyo wako huko msafi, sio kuonekana tu na mavazi, eh? Maana siku hizi tumegeuza kanisa kama fashion show. Haipendezi guys, eh? I'm saying we should not show to people, we should not wear clothes for people. We have to look good for God's glory. Okay, don't show it to people. Just be nice from inside to outside. It doesn't mean that if you are going to God, you have to look shabby. No. Imagine we go to boyfriends, to husband, we look nice. Why not to God? To God. Even if you have one clothes like mine, look nice, clean, yani clean. Hata kama una nguo moja kama mimi, kuwa tu msafi. Bye guys. Tuonane baadaye, nimechelewa. Yes, off.
آه. شغل من شان بيت مني؟
Ewa. Hi guys. Majabali. Ijumaa ya kanisa. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Mungu awabariki. Thank you guys. Asante sana. Sasa penye hapo, ndugu zangu, ujumbe wangu wa leo. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema na pumzi ya bure kwa kuniongezea siku nyingine. I thank God for good health, for giving me a chance to live. I thank God. There is a purpose. Kuna kusudi. Lazima tuishi kwa kusudio la Mungu. We should live according to the purpose of God. Sasa niseme tu neno langu leo dogo sana. Mwalimu wangu alisema hivi, na hiki kitu kinanitouch siku nyingi, na ninamwomba Mungu anisaidie. Guys, my teacher said this, and this thing really touches me, and I pray to God that he will help me, okay, to practice it. Namwomba Mungu anisaidie niweze kukizingatia na kukitenda. Anasema hivi, Watu huwa wanasoma zaidi matendo yako kuliko kile unachokisema. He said this. People, I'm sorry for the noise. People will listen to what you do and not what you say. Watu watasikiliza unachokitenda, sio unachokisema. Mungu atusaidie. Ni mara nyingi sana kuongea ni rahisi, lakini kutenda ni kazi. Always talking is easy, but to put it in action, it's a big, big challenge. So me also, I am praying to God. Namwomba Mungu. Kwa hiyo challenge hiyo guys, that's our challenge guys. Let's challenge ourselves. Mungu atusaidie sana. May God help us guys. That is my message for you today. And nothing less, nothing more. Tuonane tena baadaye. Kwaherini. Tuonane tena wakati ujao. Thank you guys. See you soon. See you later. I am walking so fast because I am a bit late. Natembea haraka kwa sababu kama nimechelewa kidogo. See you soon guys. Sasa baada ya Kusali, ya kukusanyika pamoja, tukaenda zetu sehemu ni mbele ya Bustan, Al Bustan, nimesahau sehemu, ila nitaleta video nyingine part 2 kuelezea tulipokwenda. So guys, after church we went out. It's just after Al Bustan. So I will bring another part 2, okay, to show the places. After that place we went to palace. I'll bring another video. It's a nice place to be there, okay? Okay guys, enjoy the video. Guys, furahieni video. Thank you, asante.